Ya jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupokea ndege mpya aina ya Bombardier. Julai 30 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kupokea ndege mpya aina ya Bombardier Dash 8 Q400. Hafla ya kupokea itafanyika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA jijini Dar es Salaam. Tanzania itakuwa na jumla ya ndege 9 ambazo serikali imenunua, ukiaminika ununuzi huo utakuza sekta ya uchumi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupokea ndege mpya aina ya Bombardier. Na taarifa kutoka mjini Kilimanjaro, adaiwa kumuua mkewe kwa kunyimwa unyumba. Fausta Silayo mwenye umri wa miaka 22 ambaye alikuwa na mwezi mmoja tangu kujifungua ameuawa kwa kuchomwa kisu na mumeo kwa madai ya kunyimwa unyumba. Mwanamke huyo mkazi wa Samanga wilaya ya Rombo alikutwa na kazi hiyo Julai 23 mwaka 2021 ambapo alifariki Julai 24 mwaka 2021 akiwa anapatiwa matibabu hospitalini. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema baada ya mwanaume huyo kufanya tukio hilo alikimbilia nchi jirani. Ni taarifa kutoka mjini Kilimanjaro, adaiwa kumuua mkewe kwa kunyimwa unyumba. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, chanjo ya COVID-19 kuanza kutolewa kwa makundi ya vipaumbele. Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima amesema kuwa serikali imepokea dozi 1,058,400 tu, hivyo makundi ya kipaumbele yanatopewa ni watumishi wa sekta ya afya walio mstari wa mbele, wenye umri wa miaka 50 na zaidi na wenye magonjwa sugu. Makundi mengine yataendelea kupata chanjo kadri serikali itakavyoendelea kuagiza dozi hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, chanjo ya COVID-19 kuanza kutolewa kwa makundi ya vipaumbele. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, Daktari Mollel, hatulazimishi mtu lakini tunatamani watu wote kuchanjwa. Naibu Waziri wa Afya Daktari Godwin Mollel amesema serikali hailazimishi mtu kupata chanjo ya COVID-19 lakini inatamani kila mmoja aweze kuchanjwa. Amefafanua kuwa ili nchi iwe salama ni lazima 60% ya watu wawe wamepata chanjo ya COVID-19. Daktari Mollel ameongeza kuwa hadi sasa wamepokewa maombi kutoka taasisi nyingi nchini kuomba chanjo, jambo linalofanya chanjo zilizopo kutotosha. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Daktari Mollel, hatulazimishi mtu lakini tunatamani watu wote waweze kuchanjwa. Na taarifa kutoka TAMISEMI yazitaka halmashauri zibuni vyanzo vya mapato visivyo kero kwa wananchi. Waziri wa Nchi TAMISEMI Ummy Mwalimu ameagiza halmashauri na majiji na manispaa miji ya wilaya kuimarisha ukusanyaji mapato, upelekaji wa fedha kwenye miradi inayogusa wananchi. Amezitaka halmashauri ziendelee kubuni vyanzo vipya vya mapato ndani ili kuongeza uwezo wa utoaji huduma kwa wananchi ikiwemo huduma ya afya, elimu, miundombinu na biashara. Pia amezitaka halmashauri zihakikishe fedha zinazokusanywa zinafika benki ndani ya saa 24 baada ya kukusanywa. Ni taarifa kutoka TAMISEMI yazitaka halmashauri zibuni vyanzo vipya vya mapato visivyo kero kwa wananchi. Na taarifa kutoka Morogoro TARURA, ni ukweli daraja la mto Mngeta lilitumia shilingi milioni 31. Meneja wa wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA wilaya ya Kilombero Mhandisi Robert Magogo amesema ni kweli daraja la mto Mngeta lilitumia shilingi milioni 31. Mhandisi Magogo amesema daraja hilo lina uwezo wa kudumu kwa miaka 10 hadi 15. Daraja hilo lina urefu wa mita 40 na kufanya gharama ya daraja kuwa ni shilingi milioni 27. Pia gharama ya barabara kuingia na kutoka darajani ni shilingi milioni 4 na kufanya jumla yake iwe shilingi milioni 31. Ni taarifa kutoka mjini Morogoro TARURA. Ni kweli daraja la mto Mngeta lilitumia shilingi milioni 31.
Na taarifa kutoka UN, mauaji albino yameongezeka kipindi cha COVID-19. Mtaalamu wa haki za watu na za binadamu wenye ulemavu na ngozi Uprosa Ilo amesema ongezeko la visa vya mauaji limekuja watu walipoingia katika umaskini kugeukia ushirikina ili kupata mali ya haraka wakati wa janga la corona. Ilo amesema licha ya hatua zilizopigwa sehemu nyingi kwa miaka 6 iliyopita, inahuzunisha kuona ongezeko la visa vya mauaji huku wengi wa wahanga wakiwa ni watoto. Amesema elimu ya uelewa inahitajika kwa sehemu kubwa ya Afrika pamoja katika nchi bara la Brazil, Japani na Fiji. Ni taarifa kutoka UN, mauaji albino yameongezeka kipindi cha COVID-19. Na taarifa kutoka Zanzibar, rais afanya uteuzi wa makatibu wakuu. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amemteua Daktari Fatma Mrisho kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar. Khadija Hamisi Rajabu ameteuliwa kuwa katibu mkuu ya Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Pia Daktari Omar Dadi Shakati ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, na uteuzi wao unaanza Julai 30 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka mjini Zanzibar, rais afanya uteuzi za makatibu wakuu. Na taarifa kutoka nchini Uingereza, wataalamu wasema maambukizi ya COVID-19 yapo karibu kuisha. Wataalamu wa afya wamesema janga la COVID-19 linaweza kumalizika katika kipindi cha miezi michache ijayo nchini Uingereza kutokana na chanjo kupunguza sana hatari ya vifo na kudhoofika kupita kiasi. Mlipuko wa saa ambao ulisababisha maambukizi mapya katika saa 24 Julai 17 umepungua. Visa maambukizi ya kila siku vimefikia 2437 Jumatatu ya wiki iliyoanza. Inaelezwa matokeo ya chanjo yamekuwa ni yenye ufanisi mkubwa katika kupunguza hatari ya kulazwa hospitalini au vifo. Inaaminika ifikapo Septemba au mapema Oktoba janga litakuwa limekwisha tokomezwa nchini Uingereza. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza, wataalamu wasema maambukizi ya COVID-19 yapo karibu kuisha. Na katika michezo na burudani, tetesi za usajili, winga anayekipiga katika timu ya Simba Sports Club Nicky Nixon akitarajiwa kusajiliwa na mabingwa wa Misri na mabingwa klabu bingwa Afrika El Hilal. Winga anayekipiga katika timu ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake jijini Dar es Salaam, Nicky Nixon Kondeboy anatarajiwa kusajiliwa na timu ya El Hilal Miamba kutoka huko nchini Misri. Nicky Nixon baada ya kufanya vizuri na Simba Sports Club katika msimu wa mwaka 2020-2021 huku akiweza kuwafunga El Hilal katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Nicky Nixon Konde aliweza kuwafunga El Hilal goli 1-0 na Simba iliweza kushinda mchezo huo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.